Hali sasa hii land alienation, huu unyang'anyi wa ardhi unaofanywa na Chama cha Mapinduzi, tulisema unapanuka, sasa hizi umetanuka, sasa hizi unakwenda mpaka maeneo mengine ya nchi, lakini victim ni wale wale. Wamasai wasilaumiwe au kuhukumiwa kwa mfumo wao wa maisha. Wako hapa Tanzania, ni jukumu la serikali. Tuna ardhi ya kutosha kufanyia mipango bora ili tu accommodate shughuli zao, lakini kwa sababu serikali ya CCM haina hiyo views, ni kwamba saizi kuna kila kigenge cha watu kimejifunga kamba, kinakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo kuna wengine wameweka mradi wa kupiga minada mifugo ya wafugaji, inapigwa mnada ovyo kwa bei za ajabu. Wafugaji unawaona kila siku wanalia, wanapigwa risasi. Kwa hiyo hata wafugaji hii tamko linawahusu. Hata mko 20, mko 100, safiri toka uliko, twende Dar es Salaam tukaunge mkono kuonyesha solidarity. Na wale kuna wengine wamekuwa wakisema msishirikiane na Chadema, msishirikiane kutii tamko hili kwa sababu wao walihusika kuzuia maandamano au kukwamisha maandamano ya bandari. Nataka kusema ndugu zangu, sisi hatuko hapa kulipiza kisasi wala hatuko hapa kushindana. Sisi tuna adui mmoja. Huyo adui anatuumiza wote, walioko Chadema, walioko upinzani, walioko wasio na vyama. Huyo anaitwa CCM na anatuumiza kupitia bunge dhaifu, sheria mbovu na kutokutaka kufanya mabadiliko ya msingi ya katiba. Ndio maana tunaumia. Kwa hiyo kimsingi namuunga mkono tamko la Mbowe, na ninawaambia Watanzania hatutakubali kugawanyika. Hata kama kuna ajenda 800 zinazotutofautisha, lakini ikatokeza nusu ajenda inayotuunganisha, kwa ajili ya hiyo nusu tutaungana, tufanye kazi kwa ajili ya taifa letu. Tusiwe na hofu, tuwe imara. Mungu yuko upande wetu, na hakika tutakwenda kuona mkono wa Mungu mwenyewe akijifanyia kazi na kuwapigania Watanganyika.
Sawa, ikiwa Mheshimiwa Mbowe ametoka kutoa kauli yake ya maandamano, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa kauli kwamba watafanya usafi siku hiyo ya siku ya maandamano, siku mbili, kwamba tarehe 23 na tarehe 24. Nimeona wadau wengi ambao mkiwa mkitoa maoni kwenye mtandao. Hivi koje kisheria kama wadau?
Unajua ukisoma ibara ya 48 kifungu cha kwanza na ukisoma, yani kwa ujumla ukisoma katiba yetu na ukisoma sheria zetu za ulinzi utagundua kwamba kwanza niseme kwanza Chalamila ni mtu ambaye mimi na doubt capability yake ya uongozi. Ni mtu ambaye kama kuna ka workshop arudishwe na asipewe vyeo vikubwa, apewe katibu tarafa kushuka chini. I think is a misguided missile, na ni mmoja ya viongozi wanaochafua waliowateua wakiamini wanawasaidia. Sijui, lakini mimi sijawahi kuona kwamba ni mahali gani Chalamila aliwahi kutoa madaraka na kuwa rais wa nchi hii kiasi ya kuwa na mamlaka ya kuliamuru jeshi. Hana hiyo mamlaka Chalamila. Na yote hii ni mwendelezo wa zile siasa za kitoto, za kijinga, cheap popularity, watu kutafuta siasa kwa tumbo na kutokufikiri zaidi. Unapochaguliwa kumsaidia kiongozi wako, unaposaidia kuteuliwa kumsaidia rais wa nchi, ni jukumu kubwa. Nyie ndio mnaotakiwa mtengeneze taswira na mumtengeneze yeye namna anavyo, kwa sababu nyinyi mnakuwa karibu zaidi na watu. Sikilizeni watu wana madhira gani, sikilizeni jamii na matatizo gani, jamii na changamoto gani. Kaeni naye, msaidieni kwa kumweleza vema na kumshauri ipasavyo. Lakini kauli kama ya Chalamila ipuuzwe, na mimi tuko tunatafakari na wenzangu kuona ni kwa sababu tulikuwa tunajaribu kutaka kuchukua hatua zingine zaidi dhidi yake, lakini vivyo tukaona kulingana na mfumo tulionao ni vizuri zaidi tu kwenda huku kwenye maandamano kwanza, ili tuweze kupata katiba mpya, tuweze kupata mfumo mzuri wa sheria, tuweze kupata kuwa na mahakama ambayo itakuwa na uhuru wake ulio kamili, ili sasa unapompeleka mtu ujue unampeleka sehemu stahiki ambayo kweli sheria itapata tafsiri inayostahiki. Kwa hiyo watu wampuuze kwamba kwanza Chalamila hana uwezo huo kisheria, na itakuwa ni aibu kwa jeshi, na jeshi likitoka tutataka declaration, kwa sababu hiyo itakuwa imeingilia utawala. Tuna utawala wa sheria na haki za binadamu ambazo ni moja ya mambo ambayo yako kwenye treaty ya Afrika Mashariki, lakini bado mkataba wa Afrika kuhusu haki za binadamu. Lakini tutaweza kwenda kutafuta declaration kwenye mahakama Nyingine, na litakuwa ni kama jeshi litatoka, tutatangaza sisi wananchi kwamba this now is a military state na kwamba tunaendeshwa kijeshi. Constructive is a military state, tunaendeshwa kijeshi na jeshi limejiingiza katika masuala ya kiraia kwa namna ya kukwaza haki za kiraia. Ni jambo ambalo nchi yetu ina mikataba ya kimataifa, tutalipeleka. Tumeshaanza kuandaa baadhi ya nyaraka kwa sababu it's unpredictable. Nilitarajia mpaka leo wao wametoa a very strong statement ya kuonya wanasiasa wanaojaribu kuliingiza jeshi kwenye mambo yasiyohusiana na majukumu yake ya kisheria, ya kikatiba ambayo jeshi letu limepatiwa. Kwa hiyo tunaamini jeshi lina watu wenye uweledi, lina wataalamu na wataona upuuzi huu na kutoa tamko la kukemea hichi kitu, au hata kutoa tamko, kutokutoa tamko basi kumweleza muhusika basi aliepushe kulihusisha jeshi kwenye mambo ambayo ni majukwaa ya kiraia katika kutekeleza haki mbalimbali za kikatiba.
Sawa, kupitia maandamano hayo nadhani kilio cha Watanzania wengi ambacho au malalamiko ambayo mlikuwa mnalalamika yatasikilizwa sasa kupitia maandamano.
Ndiyo, maandamano is one form of expression. Nani atakuzimia maiki kwenye maandamano? Tuandamane, tutoe taarifa. Lakini mimi jambo lingine la kushauri ni kwamba lazima wakati wa kuandamana, kwa sababu tumegundua jeshi la polisi limekuwa na matumizi mabaya, ni kwamba tutalipa taarifa na wote tukubaliane kwamba tusikubali kuzuiwa na polisi, kwa sababu kuna collusion kati ya utoaji haki na polisi. Mimi nilizuiwa kufanya maandamano, nikakata rufaa kwa waziri immediate. Waziri akakaa kimya, hakujibu mpaka leo. Unaenda mahakamani, kesi kwenye PO anaamua kesi ya msingi. Kwa hiyo vyote haya yanatupa haki kwamba wana ushahidi, hata Chadema wana ushahidi, watakuwa huwa utumie kama ushahidi kwamba ni lazima tuandamane, watake wasitake. Sisi tutaenda, tutakuwepo Dar es Salaam tarehe hiyo. Tukikamilisha tu majukumu yetu tutahakikisha tunakuwepo Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano. Hatuwezi kuwaacha wenzetu katika jambo hili la msingi na kubwa la taifa waandamane wenyewe. Tutakuwa pale kusolidarity, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu mpaka kieleweke.
Sawa. Baada jana pia tumesikia Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa mwenezi wake Makonda kuelezea kwamba wamesisitiza na kauli iliyotolewa na Mbowe, lakini pia kitu ambacho wamependekeza mojawapo ni mdahalo. Kama nani mdau na mwanaharakati unazungumziaje hiyo kauli?
Ni kauli ya kijinga. Huwezi ukasema unataka mdahalo kwenye swala sensitive kama hili. Uchaguzi mwezi wa 9. Wamekuwa wakizunguka na vikosi kazi huko na mambo ya ovyo ovyo siku zote, walikuwa kimya. Haya mambo sio mapya, tulikuwa tunawaambia. Ila ni kwa sababu walifikiri kwamba Chadema wataamini katika ule ulaghai wao na kuendelea kulala, kwa sababu ile ilikuwa inawapa comfort zone ya kufanya kila aina ya ujinga ndani ya taifa letu. Ukweli ni kwamba kauli iliyotolewa na Makonda ni kauli ya kitoto. Uwezo ukaanza sasa hizi kuanza kujibishana Nile is Egypt, Egypt is Nile, education is better than money. Unajadiliana nini wakati kuna rasimu ya Warioba ilishaeleza kila kitu? Kuna katiba pendekezo, unataka ubishane na nini? Hizi ni kazi za kitaalamu. Unabishana na Makonda, anafahamu hata kuandika katiba ya Makonda? Unataka ukaanza kujibishana na Makonda, Makonda yeye anahusika na uandishi wa sheria. Kuna sheria yoyote? Mdahalo unaotakiwa kufanyika kwa sasa ni kuundwa kwa bunge kwa ajili ya kwenda kwenye referendum. Walete referendum ndio tukabishane kule ili kupiga kura, kwa sababu ndio hatua iliyobaki. Tutengeneze, kuharmonize zile sheria, tuushe sheria, tuunganishe katiba ile ya Warioba pamoja na ile katiba pendekezwa, tuangalie ni maeneo gani tunaweza tukayafanya kwa pamoja na kwa hali ya haraka. Kama ni mdahalo, twende kwenye referendum, watu wanaounga mkono na wanaokataa tupige kura. Sio kuanza kukaa kwenda kwenye kumbi za baa na hoteli za hizi kwenda money is education is better than money for what? Tuache mchezo na maisha ya Watanzania. We are not doing a rehearsal, ni changamoto ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, Makonda nimwambie ana nafasi ya kumshauri mwenyekiti wake. Hatutaki usanii. Wala sisi sio wajinga hivyo wanavyofikiri. Kwa sababu wao wanajiamini. Unajua kuna kagenge ka watu wachache kanafikiri kana own uwezo wa kufikiri wa Watanzania. Ndio maana unakuta hoja kama hizo za si twende kwenye mdahalo, twende kwenye mdahalo wa kufanya nini? Huo mdahalo utaleta nini? Chini ya sheria gani huo mdahalo utatuongoza? Na kwa nini useme ya Chadema unawakona azifu ili swala ni la Chadema? Chadema wameshow the lead kwa sababu ndio chama kikubwa cha upinzani nchi hii.
Kwa hiyo they've just shown the lead. Yale ni matatizo ya Watanzania. Kama CCM inataka mdahalo, iseme mdahalo na Watanzania, na namna pekee ya kufanya mdahalo na wapiga kura ni kupitia sanduku la kura. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba watu wampuuze, wale wasitilie mkazo hizo propaganda za midahalo. Kama wameshindwa kuheshimu vikosi kazi walivyoshika, kama wameshindwa kuheshimu rasimu ya Warioba, huo mdahalo watauheshimu kuanzia lini? It's another wastage of time. We don't have time to waste. Hatuna muda wa kupoteza. Watanzania, kataeni, puuzeni, tusimame pamoja tarehe 24. Tutoke tukafanye maandamano ya amani kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Sawa, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hizi vuguvugu zina maana gani kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu?
Msimamo wangu ni mmoja, hatuwezi kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sheria na kwa utaratibu huu uliopo. Hakuna uchaguzi tutakaoruhusu kama wananchi.
Wananchi mnataka nini hapo kwenye?
Tunataka kwanza tubadili sheria. Ukora wa mwaka 2019 hatuukubali. Kwa hiyo mimi sizungumzii uchaguzi kwa sasa, nazungumzia mabadiliko ya katiba, na yatakuja watake wasitake, kwa sababu nchi sio yao na tumechoka. Yeah.
Najua mmekuwa mara nyingi mkiongea kila swala wanasikiza maoni yenu. Nadhani wapi kuna
Hawajawahi kusikiliza maoni, ni matapeli. Waonyeshe ni oni gani waliloliingiza. Kwani sisi hao watu ni laghai. Kama mimi niliwahi kukuonyesha iga, nikikwambia iga ni haramu, mtu yuko Ikulu anadanganya kwamba wamefanyia marekebisho iga. Ujasiri wa kudanganya akiwa Ikulu, wewe unafikiri, na anawaambia kabisa kwamba nimerekebisha wakati hajarekebisha kitu chochote. Wewe unafikiri huyo mtu ni mtu wa kawaida? Huyo ni mtu ambaye amebobea katika ulaghai. Kwa hiyo mimi nachowaambia, tuache kuwa na hofu, tuache kuwa na matamanio. Saa hizi tuende kwenye kazi moja ya tarehe 24. Tuache mambo ya kufikiri uchaguzi, tuache mambo ya kufikiri vyeo, tuache mambo ya kufikiri majimbo, tuache mambo ya kufikiri nini, tufikiri kuhusu taifa hili. Ni bora tusifanye uchaguzi, lakini taifa lirudi mikononi mwa Watanganyika, taifa lirudi kwenye mikono ya Watanzania. Watanzania wawe na power sasa ya kuamua mambo yanayowahusu. Kuingia kwenye uchaguzi wa sasa ni sawasawa na kukonyeza gizani. Utakonyeza mpaka macho ya vimbe, lakini hakuna atakaye kuona.
Sawa. Kwa haya maandamano nadhani kwamba yatapunguza, hatachochea labda uvunjifu wa amani.
Uvunjifu wa amani utatokea wapi? Sisi tumesema maandamano ya amani. Uvunjifu wa amani utatokea wapi? Yaani maandamano ya amani. Na maandamano is one form of expression. Kwa hiyo tuondoe shaka. Hiyo mentality ya kwamba zitatokeza vurugu, hapana. Huyo atakayeleta vurugu wote watamuona ni nani. Lakini sio maandamano ya vurugu, ni maandamano ya amani. Mimi nimemsikia vizuri Mbowe toka mwanzo mpaka mwisho. Hakuna sehemu alipoalika vurugu, amealika maandamano ya amani na wote tutakwenda. Mimi mwenyewe ni mpinzani kabisa wa vurugu. Siamini katika vurugu, siamini katika vita, siamini katika umwagaji damu, ila naamini katika misimamo iliyo thabiti kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu, hususan Watanganyika ambao tumesahaulika na rasilimali zetu zinauzwa na kupewa wageni. Ardhi yetu inatwaliwa na kupewa wageni. Misitu ya Tanganyika inatwaliwa na kupewa wageni. Tuone maandamano hayo ni yetu, sio ya Chadema. Tukawaunge mkono.
Sawa, swali la mwisho nataka kujua tu kwamba katika mapendekezo ambayo yamependekezwa kwenye hiyo miswada, wewe kwa tamani kitu gani kiboreshe kwenye hiyo miswada?
Mambo tuliyoyataja ni hayo. Matokeo ya rais yapingwe mahakamani. Kuwe na tume huru kuanzia uteuzi na ujumuishaji wa wajumbe wa tume. Tume iwe na waajiriwa wake mpaka huku chini. Idadi ya wabunge ipunguzwe. Ndio maana tunasema tunataka lazima tujadili kikatiba, huwezi kwenda kwa mfano, lazima tutibu hichi tulichokiona sasa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tuyazungumza na yote haya huwezi kuya